Hizi kamba ishara ya kwamba unamkabidhi ng'ombe wetu hapa, alafu tutakwenda kule ili ukamkabidhi kikombe kikuu cha mashindano. Haya, kapteni pokea. Oye. Haya, ticha Mtengo msaidie kubeba ili mradi mambo yaende vizuri. Pita pembeni, pita pembeni, msaidie kubeba kamba nzito ili mambo yaende vizuri. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe radhi, nikuhamishe hapa tuende kwenye jukwaa. Sasa tunamkabidhi kikombe chetu, tunamkabidhi kikombe chake, alafu tutawaacha hapo tuweze kuendelea kusherehekea hapo, na wewe vile vile tutakuwa tumemaliza mambo yetu na tutakushukuru sana. Asante, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunashukuru, na Mheshimiwa Mkurugenzi, mwakilishi kutoka ofisi ya Bunge, mwenyekiti CCM, tunawashukuru wote kwa ujumla. Sisi tunaendelea na burudani hapa ili kuendelea. Tunaiomba timu iweze kusogea sasa, tuje kufuata utaratibu.
DJ atainua. DJ, subiri eh. Watu wa matarumbeta tunaomba mtupishe kidogo, subiri. Haya, kapteni. Kapteni. Watu wa sherehe wale, muko tayari? Moja. Hii toa litazingua bwana kamera. Mbili.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Kwa mara nyingine tena tumekutana katika dimba la michezo ambalo lipo maeneo ya Kigamboni, maeneo ya hatimaye leo kulikuwa ndo final kati ya mpambano mkubwa kabisa kati ya Words pamoja na Durban Camp ambao wametoka kwa bila bila, alafu isitoshe pia wamepata ushindi Durban Camp kwa mikwaju ya penati. Hapa nipo na kocha wa Words of FC ambaye nitazungumza naye mawili matatu kabisa, anaitwa maarufu sana kama Ningasa, kocha matata sana wa Odds. Bwana, mambo vipi?
Fresh niambie.
Amani kabisa. Kwanza nikupe pongezi kwa kumaliza mchezo salama bila kuumia.
Namshukuru Mungu.
Alafu la pili pia nikupe pongezi pia kwa kupata nafasi ya pili.
Namshukuru Mungu vile vile.
Ya, isitoshe pia nadhani kwamba ilikuwa sio dhamira yako kushika ushindi wa pili, dhamira yako kabisa umkamate ng'ombe. Nakumbuka katika exclusive iliyopita uliniambia kwamba ng'ombe una kazi naye, lakini sasa nadhani bahati haikuwa yako. Ni nini labda?
Mimi nafikiri ni game, nafikiri ni game, ni plani ambayo tuliipanga sisi kama walimu, sawa, na technical bench la ufundi, management ya klabu tulipanga tuje kuchukua ng'ombe, tuje kuchukua ubingwa, lakini bahati haikuwa yetu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama, mashindano yameisha salama. Nawapongeza Kempu Dabani kwa ushindi, sawa. Nawapongeza vijana wangu wa kupambana, sawa. Bahati haikuwa yetu, tumetengeneza nafasi nyingi. Wewe mwenyewe uliona, ulikuwa shahidi ya Jumbe Alawi hakutuliza tu umakini, lakini mimi naamini kama angetuliza umakini tungeweza kuibuka washindi, lakini sio faa, tumefungwa. Maana kufungwa ndo mchezo, sawa. Tutajipanga na ligi zinazokuja. Ina maana ligi zinazokuja tutaangalia ina uzito wa kiasi gani, kwa sababu si hatuingii tu mashindano ya kawaida. Tulianza mwanzo kuitambulisha Odds. Mimi mwenyewe ndo mwanzilishi wa jina ya klabu ya Wala Odds, na ni klabu ambayo ya mafanikio, kila mtu analijua hilo. Mchezaji yoyote ambaye kama mimi namtamani Odds, hakuna mchezaji ambayo asiyotamani kucheza klabu ya Wala Odds, sawa?
Hata Kempu Dabani. Hata Dabani Kempu unaweza ukachukua.
Popote mimi nachukua, iwe Dabani, iwe wapi, iwe nje ya Mafia, mimi ninaweza kuchukua mchezaji yoyote, kwa sababu klabu ya Odds ndo klabu pekee ambayo inatumia gharama nyingi. Sawa, hivi ninavyokuambia tushatumia zaidi ya milioni 1.5 kuanzia hatua awali mpaka leo tunamaliza finali. Sawa, hakuna klabu hiyo. Ni klabu ambayo tunaishi hotelini, sawa, za kifahari hapa Mafia, hakuna klabu yoyote. Wengine wanakaa polini tu. Lakini mimi nasema hivi, niwapongeze mashabiki wa Odds kwa kujitokeza. Tumefungwa ndo gemu, wasivunjike moyo, wasiache timu yao kwa kuwa sisi tumefungwa. Tulichukua ubingwa, leo tumeshindwa, hatujachukua ubingwa, lakini sio tatizo la kufanya sisi tukimbiane kwenye klabu.
Wanasema kuimba kupokezana. Nakumbuka msimu uliopita mlichukua nafasi, mlikuwa nafasi ya kwanza, alafu nafasi ya pili wakachukua Camp Dabani. Lakini timu hii imekuja imekuwa kama mwanajeshi. Ukisikia nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa pili, wa pili anakuwa wa kwanza. Hii unaichukuliaje?
Kwanza mimi napongeza Dabani, wamepambana kwa sababu ratiba ilivyotoka hatua makundi, kundi lilikuwa gumu, lakini mwisho wa siku wao walitoboa na sisi tukatoboa. Mwisho wa siku tumekutana finali. Unajua huwezi kumfunga mtu mara tatu mara nne, lazima mtu ajiulize, umeelewa? Ndio maana niliwaambia vijana wangu mechi ngumu, lakini tuende tukapambane, tukajitolee kwa sababu ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nasema nimepoteza mchezo, sina mengi. Nawashukuru Dabani kwa kuchukua ubingwa. Sie tutajiandaa ligi zinazokuja. Nataka tutengeneze timu kwa sababu ya mafanikio zaidi.
Asante.
Sio hapa tu. Tunataka Odds tuisafirishe kuipeleka kwenye Turubai na Ndege Stadium. Kwa hiyo sio hapa kila siku Kigamboni Kigamboni na kwa ileti tija. Leo hapa, kesho Ndege, kesho kutwa nje ya Mafia. Sawa? Sisi tunakuza vipaji. Na star yoyote ndio mhitaji mimi atakuja Odds.
Asante. Asante sana kocha. Kwanza nishukuru kwa time yako.
Na hakuna mwalimu kama mie Mafia.
Ya, sawa, nashukuru kwa time yako.
Fresh.
Asante sana. Huyu alikuwa kocha wa Odds ambaye ni sio mwingine ni maarufu anajiita kama Ngasa. Anajiita kama Ngasa. Hapa pembeni nina mchezaji kama mnavyomuona amevaa medali. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa yani ambao wamechukua ushindi katika mpambano wa leo. Dakika moja. Ambao wamechukua ushindi katika mpambano wa leo. Huyu ni mchezaji maarufu sana, anacheza mpaka mechi kubwa, ligi kubwa tunaweza tukasema hivyo, sio mwingine ni Blata. Bwana mambo vipi?
Poa, vipi?
Bwana fresh kabisa. Kwanza nikupongeze.
Asante sana.
Nikupongeze tena zaidi kwa ushindi ambao uliopata.
Shukrani, nashukuru.
Naamini kwamba zoezi lilikuwa sio dogo mpaka kufika hatua nyinyi kuja kuchukua ushindi. Nadhani kwamba mmetoka wote mkiwa vifua mbele, lakini mmekuja kushindana kwa ajili ya penalty ambao Mwenyezi Mungu alifanya wepesi, mmekuja mmeshinda. Mlitumia plani gani? Kwa sababu hakuna hata penalty moja ambao wao walishinda, lakini nyinyi mmeshinda.
Plani tuliotumia mwalimu alituelekeza kwamba wenzetu sio wabaya sana, ni wazuri, wana watu wa mpira, wanajua mpira, wana mastreka, wana midfield, wana mabeki. Kwa hiyo kwa kusema mimi, kwa uwezo ambao tulionyesha, tumejituma wachezaji wote, ila tumemshukuru Mungu tumetoka salama, mechi tumemaliza salama.
Blata una talent mzuri sana ya mpira, kila mtu anafahamu, na yeyote ambaye anahitaji Blata Basi naamini kwamba moja kwa moja na kulenga ni wewe. Na leo katika zawadi tumeona pia umechukua uchezaji bora kama sikosei.
Uchezaji bora, nashukuru kwanza Mungu kwa kunipa uchezaji bora, kwa sababu mashindano yalikuwa na wachezaji wakubwa na wenye uwezo, lakini Mungu amejalia upande wangu na mimi nimecheza mechi mbili, kila mtu nimechocheza ameona na nastahili ile tunzo, ila kuna wachezaji wazuri, nashukuru Mungu kwa kupata ile tunzo.
Isitoshe pia wewe ni mchezaji mzoefu katika ligi kubwa na ligi za kawaida ambazo kama uliocheza leo hii. Unaona unaelezea vipi Odds kwa uwezo wao?
Odds walikuwa sio wabaya, ni wazuri sana kwa sababu wachezaji ambao wapo hapa Kilindoni walikuwa nao wao.